إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa wa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, kutubu samawiya, vitabu vyote ambavyo Allah alokuwa ameviteremsha kutoka mbinguni, kwa maana ya Taurat, Injil, Zabur na Qur'an, ambayo Qur'ani ikaja ikathibitisha yale yote ambayo yaliyokuwa yametajwa au yaliyokuwa yamepita katika zama ambazo zilizokuwa zimepita. Allah subhana akayathibitisha yale ambayo yaliyokuwa yamepita katika umma zilizokuwa zimepita. Na vitabu vyote hivi vimezungumza ya kwamba Allah subhana humpa uongozi yule ambaye anayemtaka na humuondoa kwenye uongozi yule ambaye anayemtaka yeye Allah, kama anavyosema Allah, qul illahumma malikal mulk, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwaambia umma wako kwamba hakika Allah ambaye ndiye mfalme wa wafalme, ambaye ufalme wake haukutanguliwa na Adam, kwamba kuna wakati hakuwa mfalme, bali ni ufalme wa milele na milele. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha. Allah subhanahu anampa uongozi yule ambaye anayemtaka yeye. Watanzi'u almulka mimman tasha, na anamuondosha kwenye uongozi yule anayemtaka yeye.
Watu'izzu man tasha, na Allah subhanahu anampa nguvu, anamnyanyua yule ambaye anayemtaka yeye. Watudhillu man tasha, na yeye Allah humpa udhalili au akamuondosha kwenye uongozi, akampa udhalili yule ambaye anayemtaka yeye. Biyadika alkhair, zote hizo ni aqdari za Allah tabaraka wa taala, zote hizo ni mpangilio wake yeye Allah ambao unarejea kwenye kheri yake Allah. Innahu ala kulli shay'in qadir, kwa sababu yeye Allah ndiye ambaye muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa Uislamu tunaamini kabisa Qur'ani ambayo ndiyo maneno ya Allah. Allah yeye ndiye ambaye humpa mamlaka yule ambaye anayemtaka yeye. Si hivyo tu, katika maisha yote ambayo tunaoishi mimi na wewe katika mgongo wa ardhi, bali tunaamini qadha na qadari zake Allah tabaraka wa taala. Na ni jukumu la kila Muislamu kuridhika na mpangilio ambao Allah alokuwa ametupangia nao. Mazungumzo yetu yatakwenda sambamba na yale ambayo ndugu zetu, mashehe zetu, wanadawa kwa ujumla walokuwa wanayazungumza katika membari mbalimbali. Uislamu kwa mujibu wa Uislamu haujakataa siasa, kwa sababu siasa ndiyo Uislamu. Siasa ndiyo Uislamu. Lakini ni siasa ipi ambayo Uislamu unakubaliana nayo na siasa ipi ambayo Uislamu haukubaliani nayo? Siasa ndio mpangilio wa maisha, na neno siasa limetoka katika kinywa kilichokuwa chenye utahara, kinywa ambacho cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, Abu Hurairah. Mtume anasema kanat fi bani Israila tasusuhum al-anbiya, kanat fi bani Israila tasusuhum al-anbiya, walikuwa Bani Israil mitume wao ndio wanasiasa wao. Neno siasa neno la Kiarabu. Sasa yasusu siyasatan au sasa yusasu siyasatan. Mtume anasema kanat Bani Israil tasusuhumul anbiya, walikuwa Bani Israil mitume wao ndio wanasiasa wao. Kullama halaka nabii, kila anapoondoka nabii akafa, khalafahu nabii, anakuja kushika mtume mwingine. Kwa maana kila akiondoka mwanasiasa wao anaingia mwanasiasa mwingine ambaye Allah alokuwa amemchagua. Wa innahu la nabiyya ba'di, kwa hakika hakutokuwa na nabii baada yangu. Wasayakunu khulafaa fayukthirun, lakini kutakuwa kuna wanasiasa au kutakuwa kuna viongozi walokuwa wengi sana. Qalu ya Rasulullah, masahaba wanamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fama ta'muruna ya Rasulullah, unatuamrisha nini ikiwa wewe utaondoka, tufanye nini? Qala ufu albay'ati alawwal falawwal, toweni bai'a Wakubalini wale viongozi ambao Allah alikuwa amewachagua, amewaweka katika mgongo wa ardhi. Akiondoka huyo, anayeshika mwingine. Jukumu lenu ni taa juu ya viongozi. Ndugu yangu katika imani, huu ndio Uislamu. Na sisi tunaishi katika nchi ambayo yenyewe haina dini, lakini watu wake wana dini. Tunamshukuru sana Allah ambaye leo sisi Waislamu kwa fadhila zake Allah tunaabudu vile ambavyo Allah alivyokuwa ametaka tumwabudu yeye. Alhamdulillah. Hii ni neema iliyokuwa kubwa kwa sisi Waislamu. Kuna watu ambao kutokana na siasa zao pengine swala mtu anashindwa kwenda kuswali msikitini kutokana na matatizo makubwa ambayo yaliokuwepo katika nchi zao. Leo sisi alhamdulillah, hata juzi hapa imetokea changamoto, lakini Waislamu walikuwa wanatoka wanakwenda kuswali misikitini. Sehemu nyingine utapata wapi jambo kama hilo? Ni neema iliyokuwa kubwa. Hatujazuiwa katika mambo ya ibada yote ambayo sisi tunayafanya. Kuna sehemu nchi za jirani adhana ambayo ni alama katika Uislamu unaisikia ndani ya msikiti, nje ya msikiti huipati. Nchi za jirani ambao zinaotuzunguka sisi wenyewe, kwa fadhila zake Allah, leo misikiti yote kwa taimu zote watu wanaadhini wanavyotaka wao. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ndugu zangu katika imani, lakini leo siasa ambazo tunaweza tukasema Uislamu unazikataa, kwa maana ya Uislamu kukataa zenyewe kwa sababu ya demokrasia ambayo wape waliokuwa wengi, watu wamegeuza siasa hizo kuwa za uongo. Hizo ndio Uislamu umezikataza. Mtu anazungumza mambo yaliyokuwa ya uongo, lakini siasa ya Uislamu bila shaka Uislamu unakubaliana nazo. Lakini sisi jukumu letu ni taa, na ndio manhaj kwa wale wasioifahamu manhaji ya sunna, manhaji ya salafi salih. Wengine huko katika mitandao wakisikia neno hawa ni masalafi, wanaona kama kwamba ni vikundi fulani vimezuka. Kumbe manhaji salaf ni manhaji ambayo inahimiza taa, kutii mamlaka yaliyokuwa madarakani, sawa katika nchi ya demokrasia au nchi ambayo inaongozwa kwa sheria za dini ya Uislamu. Hii ndio mafundisho tunayoyapata kupitia katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini bahati iliyokuwa mbaya, leo kuna maadui ambao maadui hawa wa Uislamu, maadui hawa ambao ni maadui ambao wanaweza hata wakaingiza nchi katika maangamizi. Propaganda zimekuwa nyingi, na Muislamu leo kila anaolisikia anataka na yeye alipeleke wapi, ashe baadhi ya mambo. Katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi ya uongo kila kukicha. Kwa nini? Watu wamekaa wanatunga mambo ya uongo, wanasukuma kwenye mitandao. Wewe Muislamu uko chumbani kwako ukiona pengine mtu anaita yale ili iwe tatizo. Natoa mifano mdogo sana. Miaka 5 ya nyuma itokea swala la corona, ugonjwa wa corona. Lakini kumbe waloleta magonjwa yale propaganda zao zilikuwa ni nyingi, ikafikia mahala hata Waislamu Wakashindwa kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika ibada ya hija. Kwa nini? Watu walikuwa wanashare mambo ya corona, watu wanakufa, watu kadha, watu wa kadha, mpaka ikafikia mahala sasa dunia, sikwambii nchi, dunia ikafikia mahala kuna misikiti ikafungwa. Kuna misikiti watu wakashindwa hata kupanga swafu kutokana na propaganda zilizokuwa zimeenezwa. Lengo nini? Ikafikia mahala watu wakashindwa kwenda kutekeleza mpaka ibada ya nguzo ya tano ya hija. Sasa kwa sisi Waislamu, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, mambo yamekuwa mengi, propaganda zipo nyingi. We Muislamu, jukumu lako, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au yasmut. Kwa yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, aseme maneno yaliyokuwa mazuri au anyamaze. Pengine maneno yako unaokwenda kuyazungumza au yale ambayo unayashare kwenye mitandao yakaja kuleta madhara katika dini yako. Mtume anasema kafaa bil mar'i ithman, yatosha kwa mtu kupata dhambi. Katika riwaya nyingine, kafaa bil mar'i kadhiba an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuhadithia kila anaolisikia. Sisi Waislamu tumewekewa manhaji na Mtume ambao na yeye kaipokea kwa Mola wake kwamba ni lazima sisi tuwatii viongozi wetu, viongozi wa dini, viongozi waliokuwa kwenye mamlaka. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa idha jaahumul amru minal amni au al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema hivi watu wana nini pindi linapowaijia jambo lolote miongoni mwao, sawa jambo lile liwe la amani au jambo lile liwe la hofu limetanda katika mji, adhau bi, wao kazi yao ni kulitangaza tu kwamba kila mtu naye aseme, kila mtu naye azungumze, aonekane kwamba hayuko nyuma, lazima azungumze. Sawa jambo lile liwe la kheri au jambo lile liwe la shari, naye lazima azungumze. Allah anasema walau radduhu ila rasul, kama wangelirejesha kwa mtume wakati mtume yupo hai, angewatatulia jambo lao, akawaelekeza haki iko wapi, sawabu iko wapi, lipi wachukue, lipi waache. Au wa ila ulil amri minhum, au wale ambao wenye mamlaka juu yao, mtume hayupo, lakini kuna viongozi wanaweza wakaenda wakaambia tumesikia hili, hebu tuambie ni sahihi au batil. La'alimahu alladhina yastanbituna minhum, hawa wangewatatulia yale ambayo kabla hawajayatangaza, wakapata dawa na tija ya kuzuia ulimi wao usiingie kwenye matatizo. Na kama isingekuwa fadhila za Allah kwenu nyinyi, pengine yangewapata madhara yaliyokuwa makubwa zaidi. Ndugu zangu, sisi hapa Tanzania, juzi tu hapa kwenye mambo ya intikhabati haya ya kura, siku tano tumepitia wakati mgumu sana, mgumu. Lakini ni kwa nini yametupata haya? Ni kwa sababu yale ambayo sisi tumekwenda kuyachuma kwa mikono yetu. Lau kama Muislamu angetabikisha Qur'ani, yasingetupata hayo katika jamii. Na sisi hatuwazungumzii watu wa dini zingine, sisi tunazungumzia manhaji yetu katika dini yetu ya Uislamu. Mifano ambayo tunaweza tukaitoa leo, ndugu zangu, ambao kila mmoja anatakiwa achunge ili amani itamalaki katika mujtamaa. Anasema Saleh Ad-Damashqi rahimahullah, Na haya maneno kama sitayazingatia tukayafanyia kazi kila mmoja kwa nafasi yake, ingekuwa tuna kheri katika mujtamaa. Anasema Salih ad-Damashqi, ya bunayya, ewe kijana changu, anamuhusia mwanaye, ya bunayya, ewe kijana changu, idha marra bika yaumu wa laila, ikitokea Allah subhana akakupa tawfiq ukaweza kuishi kwako wewe usiku na mchana, waqad salima fihima, na Allah akakusalimisha mchana wote ule ukapita vizuri kwako na usiku ukapita salama kwako. Waqad salima fihima dinuk, dini yako, wa jismuka, mwili wako, wa iyaluka, familia yako, wa maluka, na mali yako. Fa akthiru shukri llahi azza wa jalla, kithirisha sana kumshukuru Allah. Yani wewe ukijaliwa na Allah usiku na mchana ukapita, wakati huo Allah akawa amekusalimisha wewe, mwili wako ukawa salama, mshukuru Allah. Dini yako, dini yako, dini. Ndugu zangu katika imani, mtu anaweza kuona jambo la maskara kuambua dini yako. Kuna watu Mtume amewataja zama za fitna, wanakuja kuswali pengine asubuhi, Aljumaa, al-asr, maghrib, isha, alfajiri, anakuwa sio Muislamu. Mtume anasema badiru bil a'mali fitan, hadithi ya Abi Hurairah inda Muslim. Fanyeni sana haraka kuyakimbilia mambo yaliyokuwa ya kheri. Badiru bil a'mali fitan, kabla zama za fitna hazijawakuta nyinyi. Badiru bil a'mali, fanyeni haraka. Unaweza kulifanya katika jambo dini yako, fanya. Kaqati'i layli mudhlim, hiyo fitna ni mfano wa kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu rajul mu'minan, asubuhi mtu ni Muislam, wa yumsi kafira, jioni anakuwa sio Muislam. Wa yumsi mu'minan, jioni ni Muislam, wa yusbihi kafira, asubuhi sio Muislam. Kwa nini? Yabiu dinahu bi'aradhi min ad-dunya, anauza dini yake kwa sababu ya tumbo, mambo ya ulimwengu. Kwa Saleh ad-Dimashqi anaambia mwanae, ikipita usiku na mchana, Allah amekuhifadhi kakusalimisha, hujafitinika katika dini yako, fa akthiru shukrillah. Wa kam min maslubu dinuhu, wako wangapi ambao wamefitinika dini yao wakatoka ndani ya Uislamu wao, wako wangapi? Na ili unaweza ukaona jambo la mchezo mchezo, kumbe bana, mtu anaweza kukaa kwenye genge akazungumza maneno hana dini ya, maneno ya dini hana uelimu nayo, ulimi ukamfanya akatoka ndani ya Uislamu. Iko mifano mingi hatuwezi kuipiga hapa. Ulimi tukamtoa kwenye Uislamu. Wa kam min maslubu dinu wa manzu'u mulku, cheo chake kamtoka. Wa mahtuku sitru, wako wangapi Allah anawafedhehesha. Wengine wanafia kwenye magesti na vimada, wanafia kwenye mambo ya haramu, Allah anaenda kuwatoa roho huko huko. Wa makhsumu dhahru, na wako wangapi ambao mtu anatoka nyumbani asubuhi anakunywa chai na familia yake, anaelekea kazini kwake, hajafika kazini kapata ajali, familia inapigwa simu, bana fulani yuko hospitali hivi sasa, nini? Kapata ajali ya ghafla. Fi dhalika al-yawm, katika siku hiyo, wa anta fi afya, nawe katika afya. Kwa hiyo yanapotokea mambo ambayo ya wewe kuwa ni msaidizi katika jambo la kuchunga amani, wewe unatakiwa kuwa mstari wa mbele. Ndugu yangu katika imani, unadhani inapotokea misukosuko, mitihani, unaweza ukafanya hata ibada? Hauwezi kufanya ibada, huwezi kuwa na utulivu. Ndio maana Allah akasema lazima watu wachunge amani. Inapokosekana amani, madhara yake ni makubwa. Walaula daf'u Allahi nasa ba'dhum bi ba'd Kama sio Allah kujalia poti la watu likasimamia kukinga amani, lahudimati sawami, basi bila shaka yale maabid, yani maeneo ya kuabudia ya wale wasiokuwa Waislamu, watawa wa Kinasara, yangevunjwa, wabi'u, na makanisa yangevunjwa, wasalawatun, na majumba ya ibada ya Mayahudi yangelivunjwa, wa masajid, hata misikiti ingevunjwa, wa masajid allati yudhkaru Allah fiha ismu kathira, ambapo ndani ya misikiti inatajwa jina la Allah kwa wingi. Lakini uwepo wa amani ina maana misikiti itakuwa sehemu iliyokuwa salama. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hii ni nasaha ambayo kila yule ambaye aliyekuwa kwenye nafasi yoyote, nafasi hiyo sawa iwe nafasi ni rais wa nchi, makamu wa rais wa nchi, waziri mkuu, mbunge, awe ni mkurugenzi wa shirika fulani, awe ni imamu, awe ni meneja fulani, kila yule ambaye ameshika nafasi katika eneo lake. Lakini nasaha hii naichukulia kwa pamoja, lakini vile vile naielekeza au naitoa kutokana na changamoto ambazo zilizokuwepo katika nchi yetu na kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo katika wakati uliokuwa mgumu, lakini tufahamu tu kwamba sisi tumeletwa katika mgongo wa ardhi hapa kama mitihani. Allah ametupa mitihani ili kila mmoja anapewa mtihani kadri ya imani yake mwenyewe. Anasema Allah tabaraka wa taala, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Allah haikalifishi nafsi ya mtu yoyote baada ya Allah kumpa mtihani katika mgongo wa ardhi, ila Allah anajua kwamba mtihani huu ambao alokuwa amempa basi bila shaka atauvuka, atauweza. Allah la yadh'u thimaran ala ghusnin la yastati'u hamluha. Allah hawezi kuweka matunda katika tawi, matunda yale yakawa ni mengi na yana uzito, kisha kile kitawi kikaelemewa kikakatika. Hakuna. Allah ameweka matunda mengi kwenye kitawi kile kwa sababu anajua kwamba kitawi kile kitahimili uzito ule. Kutokana na hayo, rais wetu, kullu masulia, kila majukumu alqaka Allah fi atiqika anti laha, kila jukumu ambalo Allah tabaraka wa taala alokuwa amekubebesha katika mabega yako, basi Allah anajua kwamba unaweza. Wa kullu ma'raka, na kila changamoto ambazo zinazotokea fi ghimariha, katika jamii, katika mujtamaa, katika nchi, anti laha, Allah anajua kwamba wewe unaweza kutatua changamoto hizo. Wa kullu thighar, na kila mipaka ambayo Allah alokuwa amekuwekea nayo ya uongozi wako. Wa kullu thiqar kallafaki fi hirasatihi fa anti laha, alokuwa ameweka wewe uchunge mipaka ile katika mamlaka alokuwa amekupa, basi wewe unaweza kuhimili na kuchunga mipaka hiyo. Wa kullu hammin au ghammin au huznin asabak, kila mitihani ambayo inayokupata au huzuni ambayo inayokutokezea au mawazo uliokuwa nayo, anti bihajmihi, wewe Allah anajua kwamba una uwezo wa kuibeba, wa qadir ala hamlihi, na unaweza ukaibeba. Ndugu yangu, na wewe ndugu yangu ambaye upo kwa position yoyote, almasaib walmasaib tuqawik, mitihani, misukosuko, changamoto ambazo zinazokutokea basi zinakujenga. Fala tatruku mawqi'ak, basi usiache msimamo kwa yale ambayo Allah alokuwa amekupa masukulia hayo, kwa nafasi yoyote ambayo ulikuwa nayo. Jukumu letu ndugu zangu katika imani, kuzidi kumwomba sana Allah kwa pamoja azidi kutuvusha katika amani ambayo tulikuwa tumeizoea. Tukikufuru neema hii, Allah akitupa adhabu, tujue ndugu zangu tuko kwenye wakati uliokuwa mgumu. Aya ya mwisho kwa kumalizia, Allah anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Allah anapiga mfano wa mji ambao, mji uliokuwa una amani, una utulivu, na riziki yake inapatikana kwa wepesi sana, baraka imejaa katika mji ule. Yatiha rizquha raghada min kulli makan fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru neema ile ambayo mji ulikuwa una amani, una utulivu, umejaa kila aina ya kheri. Walivyoipiga teke yale yote ambayo Allah alikuwa amewaneemesha, faadhaqahu Allahu libasa aljui, Allah akawavisha vazi la njaa, wal khawf, na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo walikuwa wameyafanya. Ndugu zangu, sisi Waislamu tunaamini kabisa ya kwamba riziki zetu Allah alizokuwa amezipanga weshea, riziki zetu Allah alizokuwa amezipanga, basi hakuna anaweza kuweka katikati mkono tusizipate. Hii ni ahadi ya Allah, sio baada ya kuzaliwa. Haya Allah amekuandikia ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Kwa nini uwe unapapatiko katika ulimwengu? Tuliza nafsi yako, muelekee Allah. Kile ambacho alichokuruzuku Allah kitie baraka, lakini tuwe ni sababu mimi na wewe ya kuhakikisha tunakuwa ni watu tunaotunza amani na kutii mamlaka zile ambazo zinazotuendesha sisi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفwahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.